Familia hii inasema Charles Owino aliyepigwa risasi kichwani wakati wa maandamano ya juzi katika mtaa wa Kitengela alikuwa amefika siku moja iliyopita kumtembelea kakaye. Wakati wa makabiliano makali na waandamanaji, mdogo wake alipotea njia na kujipata kwenye kundi hilo. Marehemu alikuwa mwenyeji wa Nairobi kwa muda wa wiki 3 pekee akitokea Siaya alikosomea.
Polisi ali open fire upande wa nyuma, ikapata brother yangu, brother yangu akakufa hapo hapo.
Dadake ambaye ni mkazi wa Kibra alikuwa na matarajio kwamba marehemu angerudi juma lijalo baada ya ziara yake ya Kitengela, ila wasemavyo afaye hajui.
Naomba serikali mnisaidie nipeleke huyu mtoto nyumbani juu inaniumiza na kuna venye naweza nini, mimi siwezi.
Shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika limelaani vikali vitendo vya polisi kutumia risasi kwa wananchi wakati wa maandamano. Familia ya kijana aliyepigwa risasi kichwani Kitengela wakati wa maandamano yaomba serikali kugharamia mazishi hayo. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Violet Tom.